Wakazi wa kaunti ya Machakos wanaposhirikishwa katika kuunda bajeti zijazo.
Maandishi utaandika.
Kwenye kikao katika chuo cha mafunzo ya walimu cha Machakos, Felix Aura kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ya Uchumi alieleza sababu za kuwashirikisha wananchi katika kuunda bajeti, akisema ni hitaji la katiba kwamba serikali iwashirikishe washikadau katika mipango na shughuli za kuunda bajeti.
Why we are here basically is you know very well that it is a requirement by the constitution that the government must involve the stakeholders in terms of planning for programs and activities for the next MTEF. So again, it's the norm. The National Treasury thought it was that we come to the ground and engage members of the public. These are the taxpayers. So our purpose for coming is just to seek the opinion of the stakeholders.
Aliongeza kuwa shughuli hizo zinatarajiwa kukamilika siku ya Jumatatu wiki ijayo kwa matarajio ya kuwa wakazi wa Machakos watasema masuala yatakayopewa vipaumbele katika bajeti hizo.
Them to identify which are those critical priorities, the critical interventions, and them themselves make the relevant recommendations on the way forward, how they want the government to do things differently in a new manner as opposed to how things have always been done.
Naye Wekesa Aoya kutoka Wizara ya Elimu alisema walishirikisha washikadau mbalimbali ikiwemo watu wenye ulemavu, vijana, wanawake na hata mashirika yasiyo ya kiserikali kwa malengo ya kufahamu maslahi ya wananchi na jinsi serikali itakavyoyatekeleza.
The stakeholders here, we have put a lot of emphasis on ensuring that we have representatives from the youth, we have representatives of the people living with disability, we have representation from women groups, we have farmers, of course, myself coming from Ministry of Education or education sector. We also have stakeholders. We have the NGOs, we have institutions that are in the education sector, just like we have stakeholders from across all the sectors of the economy. We have environment, we have roads, and all those. So as we are here, we just want to hear from them.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.